Habari zenu, mambo zenu, mkoje na hali, mwajisikiaje? Mimi niko salama, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana wajukuu zangu vipenzi katika darasa la leo. Kama ndo leo unaanza kunitembelea, basi usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Darasa la leo pia nafundisha mapenzi na upande wa massage, massage ya kiume. Jamani, mkitaka kujua kitu ambacho mojawapo wanakipenda wanaume ni massage. Hakikisha wewe kama ni mwanamke unajifunza massage. Tena jifunze massage za aina nyingi nyingi tu. Kila kitu kipo wazi sasa hivi, unaweza ukaingia YouTube na ukaandika jinsi gani ya kufanya massage ya kichwa, jinsi gani ya kufanya massage ya miguu, jinsi gani ya kufanya massage ya mgongo. Unajifunza. Kila kitu ni kujifunza jamani, hakuna ambaye alizaliwa anajua. Na kuna kitu ambacho nimekuja kukigundua ama nilikigundua kwa muda mrefu sana. Wanaume wengi wanapenda massage. Sasa kuna swali ambalo wanakuwa wanajiuliza wanawake wengi, lakini pia hata wanaume, kwamba ni mafuta gani ambayo ni sahihi ama pia ni mafuta yenye afya ambayo yanapaswa kutumika kufanya massage sehemu nyeti. Sasa leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kumfanyia mwanaume wako massage kwa kutumia mafuta ya mzaituni. Kuna mafuta aina nyingi sana, lakini kwa nini nimekuchagulia mafuta ya mzaituni? Mafuta ya mzaituni pia ni mafuta mazuri sana ambayo ni tiba, yani yana tiba na hayana madhara yoyote, na pia hayana allergy kwa watu wengi, pia hayana harufu. Maana unaweza ukatumia mafuta yenye harufu lakini mwanaume mwingine asipende. Lakini haya mafuta utayatumiaje? Hakikisha kabla hujaanza kumfanyia massage, muandae vizuri, muogeshe vizuri, akae sawa, mkaushe vizuri kwa kitambaa. Pasha mafuta yako ya mzaituni yawe na hali ya uvuguvugu. Jamani, sio ya moto, yatakuchoma we mwenyewe pia mikono yako. Nataka yatoke tu ile hali ya kupoa, yawe na hali fulani vya uvuguvugu. Basi utamraza vizuri mwanaume wako. Na wewe mwanaume, pindi unafanyiwa massage, ebu tulia, ebu relax, ebu akili yako yote ipeleke pale. Basi kama chumba chako unaweza ukafungulia mziki mlaini, mziki wowote ule ambao unaona unaweza ukawa unavuta feeling. Lakini pia kwa muda ambao unafanya, hakikisha unafunga chumba chako vizuri na mapazia, washa taa ama mshumaa wako wa rangi ya pinki, ama unaweza ukatumia zile taa ambazo hazina mwanga mzuri, lakini unaweza ukachagua rangi ya pinki ambayo inatumika usiku. Iwashe vizuri, mraze mwanaume wako, mpapase vizuri, mfate sikioni mwako, mwambie mpenzi wangu, leo nataka nikufanyie massage ya ume na kuomba utulie. Basi wakati unamwambia hivyo, unashuka taratibu. Hakikisha nawe pia umevaa nguo ambazo zinamvutia mpenzi wako, yaani umevaa kichupi tu, umevaa kisindili ambacho ni kizuri, ambacho kitaweza kumvutia mpenzi wako. Na rangi ya pinki ndio rangi nzuri ambayo huwa inachanganya wanaume wengi. Basi unaweza ukavaa kinight dress chako mtega fulani hivi. Basi utashuka taratibu mpaka kwenye uume wake. Chukua mafuta kiasi katika mikono yako, hakikisha unaanza kumpaka kuanzia chini ya ume kwenda juu. Utapeleka kulia, utapeleka kushoto, utaupushi design kama yeye anavyokutia sehemu za siri. Taratibu utachezea huku, wakati mwingine unachezea makoroda.
Ndani yake taratibu jamani. Hapa hakikisha na wewe mikono yako mara nyingi sio unaiacha mikavu, mara nyingi pendelea kupaka mafuta ambayo yataweza uwe mlaini. Basi utamfanyia hivyo, utamfanyia taratibu mwanaume wako, huku ukimwangalia jinsi ambavyo anajisikia, jinsi ambavyo anahisi. Taratibu endelea kumfanyia masaji hiyo. Hakika kama utafanya hivi ambavyo nimekuelekeza, utaona mwanaume wako jinsi ambavyo anahangaika, utaona jinsi ambavyo anaonyesha mahaba, utamwona jinsi anavyopata tabu. Hakikisha unaangalia hisia zake, jinsi ambavyo anafanya. Lakini wakati unafanya hivyo, hakikisha na wewe mwili wako jinsi ambavyo unamfanyia, unauchezesha kimahaba, hata akiwa anakutazama anazidi kupagawa vizuri. Sasa hapa kuna utamu zaidi kwa wale wanawake ambao wana maziwa makubwa. Kwa nyie ambao una maziwa makubwa, na wapeni pole sana. Kwa wewe ambaye una maziwa makubwa, pia unaweza ukaingiza katikati ya maziwa yako, pia ukawa unasugua kwa kutumia maziwa yako. Utaona jinsi gani anavyo feel utamu na kupiga kelele za kimahaba. Hakika nakuambia utamuona anavyohangaika, utaona anavyo kusifia. Na pia usifanye mapenzi ya kigubu. Unapokuwa unafanya, unamwambia vipi jamani mpenzi, sweet, unasikiaje? Unasikia tamu, eh? Niongeze. Unamwona jinsi anavyokuambia, unamwona jinsi anavyoonyesha reaction kwako, basi ongeza pale ambapo unaona ukifanya anahisi utamu zaidi, na mfanyie hivyo mpaka akojoe, mfanyie hivyo mpaka amwage, na muulize pale anapoelekea kumwaga, bebi, niweke wapi unimwagie? Muulize vizuri anataka amwage wapi, na hakikisha hata anakumwagia hapo kwenye maziwa yako. Utaona jinsi ambavyo atafurahia hilo tendo. Baada ya hapo, mpenzi wangu mjukuu wa kike, unaweza ukamfuta vizuri, ukamaliza na kumshukuru pia, kwa kuwa hata wewe mwenyewe utakuwa umeenjoy the way jinsi alivyokuwa anafanya. Ukimaliza, kama hapo una maji yako kidogo, baada ya kutulia, mpe anywe, mkokote taratibu, mwende bafuni, uende ukamwoshe vizuri, mrudi sasa ili muweze kutiana vizuri. Hii inakuwa tamu sana sana sana, wapenzi wangu.